Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli e Mungu unastahili kuabudiwa, kwa maana wewe ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu umetupa katika ibada hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wako ulioachilia katika ibada hii, e Mungu uliye hai. Asante kwa maana upo katikati yetu Bwana Yesu. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu uliye hai, neema yako ituatamie na nguvu zako zituatamie, utupe utulivu wa kulisikia neno lako la uzima, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu uliye hai, sema na sisi neno lako la uzima, e Bwana, lililoambatana na pumzi yako ambayo litamfaa kila atakayesikia, e Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Unijalie na mtumishi wako, unijalie neema na nguvu na uwezo utakao kwako, niliseme neno lako kwa ujasiri wote na katika hekima itokayo kwako, sawa sana Mungu inavyokupendeza. Na ninaomba neno hili ambalo Mungu umeweka ndani ya moyo wangu, ninaomba lipate kukuzalia matunda ambayo Mungu umekusudia katika maisha ya watoto wako, na haya matunda yakapate kukaa sawa sana makusudi yako. Ninaangusha kila ngome na kila mawazo na chochote kinachoinuka kinyume na neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninanena kila fikra zikutii wewe Yesu Kristo muda wote unapolisikia neno lako katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Okay, nisome kitabu cha Kutoka ile sura ya 13 mstari wa pili. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa pili. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi: Nitakasieni ninyi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama ni wangu mimi. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa neema ambayo Mungu amenipa kushiriki na ninyi ibada siku ya leo. Ni mara yangu ya kwanza kukanyaga ushirika, lakini namshukuru Mungu alipanga hivyo Jumapili hii ya leo mimi niwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji alivyonitambulisha kwamba mwinjilisti Switi Mlema angetakiwa awepo, ila akaniomba nije ili niweze kusimama kwa kile ambacho Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwepo. Namshukuru mchungaji pamoja na ofisi nzima ya ushirika kwa kunipokea, na Mungu wangu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Reginald Frank Swai, natokea ushirika wa Injili, kwa natokea jimbo la Hai. Bwana Yesu asifiwe. Nina mke mmoja na Mungu ametujalia watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wangu na watoto wangu nawasalimu sana katika jina la Bwana. Lakini pia na mwinjilisti Switi Mlema nawasalimia pia katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwomba Mungu akanipa somo lenye kichwa kinachosema mzaliwa wa kwanza ni lango kubwa. Mzaliwa wa kwanza ni lango kubwa la ukombozi wa familia. Mzaliwa wa kwanza ni lango kubwa la ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza kwa habari ya mzaliwa wa kwanza ni somo pana mno kubwa, lakini kwa kadri Mungu atakavyoniongoza siku ya leo kusema kile ambacho Mungu amenipangia niseme, basi tutasema, na wewe Mungu akupe neema utege sikio usikie kile ambacho Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na kipawa Mungu alichonipa mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu akupe neema utege sikio usikilize kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa mzaliwa wa kwanza ni lango kubwa la ukombozi wa familia. Na kuna mambo kama mawili natamani tutazame. Jambo la kwanza, tambua ya kuwa mzaliwa wa kwanza ni lango la kiroho. Tambua ya kuwa Mzaliwa wa kwanza ni lango la kiroho. Tambua ya kuwa mzaliwa wa kwanza ni lango la kiroho, si lango la kimwili, ni lango la kiroho, ni lango la kiroho. Na kwa sababu hiyo Mungu anavyomtazama mzaliwa wa kwanza ni tofauti na wewe unavyomtazama mzaliwa wa kwanza. Shetani anapomtazama mzaliwa wa kwanza ni tofauti na wewe unavyomtazama mzaliwa wa kwanza. Katika mtazamo wa Mungu anamtazama mzaliwa wa kwanza kama lango la kiroho, na kwa mtazamo pia wa shetani anamtazama mzaliwa wa kwanza kama lango la kiroho, kama vile unavyotazama huo mlango. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza anakuwa kama lango hilo. Kwa hiyo wewe unaweza ukamtazama kwa jinsi ya nje ukamwona ni mwanadamu wa kawaida, lakini kwa mitazamo ya miungu inamwona ni lango kama huo mlango unaouona. Na kwa sababu hiyo, huyo mzaliwa wa kwanza anaweza kutumiwa na Mungu yoyote kupitisha chochote kile ambacho huyo Mungu ambaye